Gani?
Tunaamini labda mpenzi wako Irene madam, tume muda mrefu sana tuna shemeji yetu.
Shemeji yetu.
Shemeji yenu mtamjua, msiwe na haraka. Msiwe na haraka.
Okay,
Sawa, labda niseme kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo vinakukata unapopitia katika zile comments Instagram na kujua watu wanavyozungumzia wewe negatively, labda huwa zinakukata kiasi gani na huwa unathubutu kumjibu kila mtu ambaye anakuzungumzia vibaya?
Hapana, hapana, yani waga hazinikati kabisa wala hata hazinikeri, ila tu nikiona kwamba iko hivyo najitahidi tu kumuelewesha mtu, kwa sababu sometimes dunia ina mambo mengi, kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye hii dunia yetu. Kwa hiyo mtu anaweza akaamka vibaya, ana stress zake akaja kumalizia wewe, sio kwamba hata anakuchukia. Kwa hiyo hata hazinisumbuagi.
Okay. Moja kati ya research ambazo zinaonekana zinazungumziwa sana ni kwamba wewe unaondokea kuhang sana na marafiki sana kuliko wa kike. Labda advantage gani ama uzuri gani ambao unapatikana kuhang out na marafiki jinsia ya kiume tofauti na mashoga wenzako, shoga zako?
Nahisi ni the way ambavyo nimekuwa, niko hivyo toka zamani. Kwa hiyo naona kama niko huru zaidi kwao, kwa sababu ni watu ambao wamenyooka. Mara nyingi ukiongea kitu ambacho kama nilivyosema, kama kitu hakiko sawa wanakuchana, kama umepatia wanakuambia ukweli. Hawako jealous na vitu ambavyo vya mafanikio kuhusu mimi, na yani ni watu wa kweli wamenyooka.
Dunia ya mitandao Tanzania, mitandao, watu wengi wamekuwa wakifanya maisha yao katika mitandao. Irene Uwoya juzi kati, ambapo baada ya kurudi purukushani kutokea dhidi yako wewe na mwanadada Wema Sepetu, na baadaye ikazungumka kwamba wewe una gari, una range, lakini mwanadada Wema Sepetu mpaka sasa hivi hana mafanikio kwa upande wa usafiri. Akaingilia kati mwanadada Mange Kimambi na kutoa maneno ambayo ya kashfa kwa upande wako kwa mazuri, lakini kwa muda mfupi tukaona kwamba na wewe hukufurahishwa na kitu kama hicho, ukaposti posti na maneno ambayo yalidhihirisha kabisa kupendezwa na kitu kama hicho. Neno gani ambalo unampa Mange Kimambi au wanadada wote ambao wanapenda kukufuatilia wewe?
Mi naona nilishaongea ambacho nitakiwa nikiongee na sina haja ya kuongea kitu kingine tena. Inatosha.
na ushikaji wako saizi na Aristotle uko vipi? Sijamuona leo hapa, mtu wako wa karibu yule.
Sasa sana majukumu yake mengine.
Kuna namna yote ambayo kile kitu ambacho alikifanya wewe kupendezwa nayo, umeamua kumpunguza kuna list ya wale washikaji zako?
Kama nilivyosema, nilichokiongea nilishakiongea.
Aristotle, Irene Uwoya ulikutana naye wapi mara kwanza? Maana mlikuwa mkiendana sana urafiki wenu, sehemu nyingi tunaona mko pamoja. Mlikutana wapi na kwa nini kikuvutia mpaka ukaamua uwe partner na Aristotle?
Mi naona hayo mambo tutayazungumza wakati mwingine.
Hata sehemu mlikutana siku ya kwanza?
Leo tuzungumze zaidi lililotuleta hapa.
Okay, basi tukuchangamshe kidogo na ile hapa, tukuchangamshe kidogo na ile hapa.
Hilo tutazungumza wakati mwingine.
Tunakuchunguza sana sisi. Tumegundua una tattoo ya Salah. Huyu ni nani huyu ambaye umeamua kidogo kumpachika kwenye mwili wako? Tulizoea kuiona picha hapa sura ya mwanao. Huyu mtu mwingine muhimu anaitwa Salah ni nani?
Kama uko makini unichunguze sana utagundua nyuma pia na rozari na msalaba. Kwa hiyo hiyo ni sala, sio sala.